Mke wangu, nataka hela yangu. Nipe hela yangu.
Yaani kushakucha majirani wajue kama kuna mtu kashaamka. Yaani kama mtoto wa skuli.
Wewe. Wewe. Wewe.
Mimi.
Oho, nadhani akili zangu nazijua vizuri. Usiukazabia nikakumandua mandua tamani kufinyange finyange, nipe bana hela zangu.
Sasa pesa gani mume wangu, pesa gani? Unaizungumzia pesa gani jamani? Hebu yaani ufunguka tu kwamba kuna pesa mimi nimeiacha hapa. Pesa gani unazungumzia?
Hela ya kula nakuachia, hela ya vikoba nakuachia. Bado na hela ya matunda nakuachia hivyo hivyo, bado huliziki. Wewe ni mwanamke wa aina gani?
Tunaweza tukawa naishi wawili, lakini wewe pesa zako unapoweka unapajua mwenyewe na unapozichukua unapajua mwenyewe. Leo wewe unakuja kunidai mimi pesa gani jamani?
Kwani hizo pesa zina miguu? Usinivuruge saizi asubuhi nakwambie. Unachokitaka utakipata.
Wewe mwanaume umeamka na makasiriko. Umeamka na makasiriko, sijui umenyotea ndoto mbaya ndo unanitafutia sababu. Sitaki. Mimi nakwambia sijachukua pesa yako.
Hasa kachukua nani wakati kwani ndani tunaishi na watu wangapi?
Wawili.
Hasa kama ni wawili zimeenda wapi?
Mimi sijui sasa.
Hujui nini wakati wewe ndio unashinda humu ndani bwana, unanichelewesha. Mbona penda niongea asubuhi asubuhi lakini saa hizi
Ulipoweka uliniambia kama unaweka.
naongea
Yaani tu kiufupi, wewe naona unazunguka. Sijui una shida na pesa, sasa sikuelewi babangu. Mimi hapa sijachukua pesa yako, humu ndani nina pesa ya watu tu ya mchezo. Na mwenyewe leo hii anakuja kuchukua pesa yake kesh, hataki mambo mengi.
na
Sasa kama wewe unazunguka tu unataka hela kupitia njia hiyo, mimi sina hela. Sina hela kabisa, sina.
huo mchezo unaojua wewe mimi siujui. Mimi nachotaka ni pesa yangu.
Na hiyo pesa unayoizungumzia yeye mimi siijui, unaijua mwenyewe. Kwa hiyo mimi sina pesa mume wangu, sina pesa, yani sina.
Nitafanya maamuzi magumu. Fanya haraka nipe pesa yangu.
Sasa unanitisha, maamuzi magumu yapi?
Nipe pesa yangu, fanya haraka.
Ah, mimi sina pesa kwa kweli. Hayo maamuzi magumu wewe yafanye tu. Mimi sina pesa. Sasa unazungumzia pesa gani jamani?
Mke wangu, tusilete masiara asubuhi saa hizi. Nachelewa kazini. Oho, nadhani wewe mwenyewe unanijua vizuri. Mke wangu nakwambia ujue nakupenda. Sasa wewe lete masiara nakumandua sasa hivi.
Kwa hiyo ndio yani hapo umeshalizika sasa, watu wote wajue kama anadaiwa pesa.
Au watu nawajua wewe mimi siwajui.
Alafu pesa yenyewe ambayo mimi siijui ni pesa gani. Yaani wewe roho yako hapo burudani kabisa, watu wasikie kama kuna mtu uko ndani anadaiwa asubuhi asubuhi, si ndio?
Hivi nachoongea unanielewa kweli? Unanielewa?
Nakuelewa kwa sababu sitaki makasiriko na wewe, sitaki maneno na wewe, sitaki shida babangu, sitaki shida. Kwa nini lakini?
Sasa kama hutaki shida nipe pesa yangu.
Pesa yako sina. Pesa yako sina. Sina kabisa pesa ya mtu sijachukua. Ila kwa sababu sitaki shida na wewe, maana nakujua. Yaani ukitoka somu ndani tutaanza kuongea mpaka uko nje, yaani mpaka barabarani. Watajua kama mimi nimechukua pesa ambayo pesa siijui. Nakugea hiyo hela, sitaki tena kelele. Yaani sitaki kelele kabisa, sitaki kelele. Sijui tumeelewana, mimi sitaki kelele. Sasa wewe, yaani wewe endelea tu na makasiriko yako. Nakuona sana, ninakuona.
Sasa je, kumbe umechukua afu unajishaua. Ngo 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 ngo. Nipe bana. Ni hela hiyo. Wewe unaleta nani?
Yaani wewe mwanaume wewe, siku yako moja tu nitapofunga vilago vyangu mundani nikaondoka na hisi akili itakukaa, utakoma kunipayukia payukia.
Sawa freshi.
Ah, sijui ukoje.
Kwani shingapi? Ya. Wewe kwa unakuwa unaleta mieyusho.
We mwanaume, kumekucha sasa eh? Unanipanda kichwani, si ndio eh? Naomba hela yangu. Naomba hela yangu baba. Yaani hela yangu nimeiweka sasa hivi hapa. Yaani we mwanaume, we. Yaani nimetoka kuiangalia naiona naichungulia hivi umeshaipitia.
Mke wangu. Mke wangu unanifungia kibwebwe hadi mimi?
Umeipeleka wapi? Usiniambie naifungia kibubu, yaani mimi naomba hela yangu.
We mke wangu wewe. We mke wangu wewe. Wewe umechukua hela yangu afu unanidai tena hela.
We mke wangu we, we mke wangu we. Naomba hela yangu baba.
Mimi nimechukua hela saa ngapi?
Baba naomba hela yangu, naomba hela yangu.
Afu wewe jiangalie. Mke wangu. Mke wangu nini unachokifanya?
Yaani nitakurukia vichwa kama mandonga. Naomba hela yangu baba.
Mke wangu jua sikuelewi.
Tena hela sio ya kwangu, ya watu.
Sasa hiyo watu naijua mwenyewe, mimi nachotaka ni hela yangu. Ya umechukua hela yangu afu tena unanikunja.
Hela gani? Ulinipa nikushikie. Hiyo hela ulinipa nikushikie? Ulinipa nikushikie?
Wewe umeichukua hapo mwenyewe.
Wapi?
Au kwa humu ndani tunaishi watu wangapi?
Wawili.
Acha ujinga.
Baba naomba hela yangu.
Hela yangu kachukua nani naye mbona unataka kunichanganya asubuhi?
Naomba hela yangu. Yaani naomba hela yangu. Yaani sasa hivi naomba hela yangu. Sitaki kukusikia, sitaki kukuelewa, sitaki nini. Yaani naomba hela yangu. Sijui unanielewa?
Alafu ulivyokuwa unataa unamkunjia kibwebwe mume wako.
Sasa kama kibwebwe kwenye hela.
Wewe ni mke wa aina gani? Wewe umekuwa John Cena. Wewe jichunge sana.
Unanielewa vizuri kweli?
Yaani mwanaume ni yaani ulianza kunitafuta muda mrefu sasa umepata sababu. Baba naomba hela yangu, hela yangu mimi utatoa. Hela yangu utatoa. Tena sio yangu, ya watu utatoa.
Mke wangu sikiliza.
Nikusikie nini?
Usije ukasababisha tukavunja ndoa yetu bure. Sasa tutafute solution. Twende kwa mganga
Fika kwa wewe mganga ananipa hela yangu.
ndo tutajua.
Wewe mwanaume usiniendeshe.
Na
Usiniendeshe, yaani usiniendeshe kabisa.
mganga anapiga ramli, anamuona kabisa yule ndo alikuwa anachukua.
Kama linakuja afu kama linaondoka. Waganga wenyewe siku hizi matapeli haya.
Kuna waganga wa kweli.
Wewe unamjua mganga kweli?
Mganga wa kweli, yani dawa yake ni ndogo tu. Anakwambia anakupa kazi zangu, sitaki hata shilingi 5 yako.
Ya kweli?
Ya kweli mke wangu.
Mimi hapa nishapoteza hela ujue.
Mimi karoka na niuma natembea paka huko kwa Mparange, afu yeye anakuja anachukua kirahisi rahisi.
Twende.
Sawa mke wangu.
Twende baba.
Sasa wewe ulitaka tuvunje ndoa yetu bure.
Twende na ndoa gani inavunjika hapa? Hamna ndoa inavunjika hapa.
Ah, yani wewe
Hivi mwanangu, huoni hata aibu kuvaa jezi lako ile?
Aibu gani?
Yaani timu yako inafanya vibaya, inafanya vibaya. Yaani hata kikombe hakijaambulia.
Wewe msimu ujao hamna anayelipinga. Ndio nikwambie ukweli.
Kiaje Simba?
Kumbe mpaka msimu ujao. Sasa wenzako wanavyojipanga, wanazidi kujipanga. Sasa mpaka waanze kujipanga.
Kumbuka huu ni mchezo tu. Kupata na kukosa.
Ah, basi subiria uone, na ukijichanganya msimu ujao na kwambiaje, ukijichanganya msimu huu umekula 5, msimu ujao 7.
Sasa hujanisupport bado eti nisivae kiseti kisa nimefungwa. Utapigwa hizo saba sasa.
Mwacha bala usipigwe wewe.
Yanga au Mwadui.
Wewe angalia usipigwe saba wewe.
Simtajie si timu zako za utopolo hapa.
Haya sasa tuko hapa lakini wanangu.
Baridi tupo tutaona sasa.
Tuachane na yote mwanangu. Mimi kuna mtoto ananisumbua sana, ananichanganya sana kile.
Mtoto gani anakusumbua?
Sikie kibinti binti wa hapo hapa na Swami mwanangu.
Swami?
Swami.
Ile pisi unaifukuzia wewe mwanangu.
Baba nimehangaika sana.
Ai.
Sana. Kila siku jibu.
Kesho jibu naye mkili mbwa wewe nitaka nijeke.
Unamkubali Swami?
Ah, babu.
Shua tena mimi nitaka nijeke bwana.
Sema nini maana kama uko unataka demu unasema mapema tusije tukajikuta tunafukuzia demu mmoja.
Wewe ndo mkili.
Sio mimi ni
kulungwa vipi?
Ah.
Safi ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Oh, Blaza K wa mchongo.
Sasa sogea.
Kaa pale.
Kuna lesi kubwa blaza.
Wewe unatakaje kujiweka katikati? Yaani umekuta wanaume wamekaa na unataka kukaa katikati. Njoo basi tukuweke katikati. Kaa basi.
Kaa basi hapo.
Kaa basi.
Afu wewe mshamba kweli takufumua.
Wewe achana naye.
Sielewi sasa.
Kwani hujazoea matani?
Baza vipi? Ah, fresh.
Blaza wote vipi?
Kama kawaida.
Mbona kinyonge?
Ah, wewe achana majanga kama yote haya.
Majanga.
Ah, huyu anapenda kulialia sana ndo shida lake.
Ah, huwezi jua labda anaumizwa nini.
Ah, wewe bwana kila kuna siku amekuja hapa ameacha kulalamika bwana.
Ni sawa, huwezi jua.
Wangu, si unajua kwenye harakati zetu hizi. Yaani kila siku nikiweka hela ndani sizioni. Kila siku nikiweka hela ndani sizioni.
Blaza wote. Hata mimi kunitokeaga. Yaani nikitumia shilingi 10,000 nikiichange ile hela. Change inayobakia siikuti. Yaani siikuti hata shilingi 100.
Umeona sasa? Umeona?
Uoga najuaga labda nitakuwa nimejisahau labda. Kumbe hiyo hali tena kutokeaga.
Yeah.
Basi itakuwa kuna shida.
Leo ndo nimeelewa kitu. Unajua mimi siku zote nilikuwa nashindwa kusema, nikasema labda wanangu wataona mimi na mawenge, sijui labda nimeanza kuvuta bangi. Bora yenu hata nyie. Wewe unatumia hata 50, unatumia hata shilingi ngapi umesema ukichange 10,000 ile inabaki.
Yaani shilingi 10,000 nikihichange hata shilingi 1,000 nikichange nikiweka hivi 9,000 niiweke niibane hapa pa.
Change tu. Hela imeisha.
Haipo.
Sasa mimi mwanangu hela yaani nikiweka jioni kwenye joku, nikiweka hela ndani, asubuhi nikiamka 50. 50 kama 50 unajua wewe mpaka nikawa nasema au mimi na mawenge yangu tu.
Au mimi nahisi labda
Chuma ulete.
Afadhali mwanangu hata wewe anakuachia 50, mimi ananiachia tu upepo.
Ila unajua nini? Mimi nahisi chuma ulete inatembea mtaani kwetu. Chuma ulete. Chuma ulete. Kwa sababu haiwezekani.
Kibaya zaidi, oa, kibaya zaidi hata mke wangu kaweka hela kakuta hazipo pwe zote.
Patakuwa pana shida.
Sema nini?
Mimi nakwambia chuma ulete inatembea mtaani kwetu, niaminini mimi.
Kuna watu wanakula bila kutoka jasho. Yaani hawahangaiki kabisa nini tayari.
Au mlango wako mbovu blaza, unaacha wazi mtu anakupenya.
Unajua nini Gift?
Umeona
Shida sio hiyo. Kwa sababu sio pekee yake anayeibiwa pesa. Hata sisi tunaibiwa pesa.
Asema ipo siku tu mwanangu.
Unaona?
Yaani ipo tu siku mimi sema kwa mimi nikija nikamkamata mwanangu mtoto wa mtu mimi nakuja kumtia panga kwa sababu mimi natafuta hela kwa uchungu. Mimi natafuta hela kwa
Yaani sana.
Ila kweli inauma.
uchungu mwanangu. Hela inauma mwanangu.
babu wewe ache, yaani kama mimi natembea paka kwa Mparange huko, nikirudi basi huko napishana na magari huko, yani roho inaniuma mwanangu.
Sana. Kweli mwanangu, unajua sisi kazi zetu sisi hapa wengine kazi zetu tunariski maisha yetu mwanangu. Huyu anatembea sana, kweli anatembea huyu.
Ila tunafanyaje sasa?
Mimi nafanya kazi ya bodaboda. Saa yote za nikagongwa na ligari mwanangu.
Mke wangu nini?
Shemeji.
Mbona nataka kutoa roho za watu mke wangu?
Shemeji kachanganyikiwa. Wewe shemeji
Tayari.
Shemeji vipi?
kachanganyikiwa.
Mungu tayari.
Nini?
Tayari nini?
Nini?
Tayari kanasa Mungu.
Yaani nini shemeji?
Shemeji kawachizi.
Nini?
Kanasa Mungu kanasa
Ugali.
Shemeji kachanganyikiwa
tayari.
Darasa nani kwani?
bwana.
Tuondoke.
Hawa nao vipi rafiki yangu? Wamenasa amenasa nini?
Ila kweli.
Kanasa kanasa nini nyie vipi nyie bwana? Kuna mganga wa kumnasisha mtu sasa hivi? Mnakuwa washamba mnakuja kutuletea mieusho kijiweni hapa. Waende zao bwana.